Makali ya ukame yanazidi kuwaathiri wakazi wengi wa kaunti za kaskazini mashariki. Idadi ya wafugaji kutoka kaunti ya Wajir wanaohamia kaunti jirani ya Garissa inazidi kuongezeka baada ya kundi jingine kuwasili, huku viongozi wa eneo hilo wakitaka serikali kutangaza ukame kama janga la kitaifa.
Wafugaji hawa wamekosa mvua kwa zaidi ya miaka 3, hali iliyosababisha wengi wao kupoteza mifugo wengi. Jambo hili liliwalazimisha kuamua kuhamia katika kaunti jirani ya Garissa ili angalau wapate chakula na maji ya mifugo wao.
Tulikuja hapa mwaka 3 tulikuwa nakaa nini ukame. Watu ambao wanakutana hapa, mnaona mashi yenu, wengine wametoka Wajir West, wengine wametoka Eldas, wengine wametoka Tarbaj Concession.
Lakini katika harakati zao za kuhama, mifugo wengi walikufa kwenye magari walipokuwa wakisafirishwa na waliosalia wakionekana kulemewa na makali ya njaa.
Hakuna mtu wa Wajir imebaki huko, watu yote wafugaji wamekuja hapa, aidha ngamia, ng'ombe, mbuzi, na kila mmoja mahali yako anajua watu wa Wajir walikuja bandia ya Garissa. Kila gari imeleta kama watu mbuzi tatu ama nne, hii ingine yote wamekufa juu ya gari.
Waathiriwa pia wanalalamika kwamba hawana makazi, chakula wala maji.
Kama kilomita 1 iko watu 700 ama 200 ambaye hawana nyumba, hawana bunda ya kushota maji, hawana maji. Maji wanaomba ile magari ile inapita kwa hii barabara ndio wanaomba.
Viongozi wamewataka magavana wa kaunti zenye ukame kutenga pesa za kushughulikia hali za dharura.
Tunauliza Treasury imwambie magavana waweke contingency fund, pesa ambaye wakati yote itatumika. Ya pili tunasema gavana ya Garissa, gavana ya Wajir, gavana ya Mandera, gavana ya Isiolo, gavana ya Marsabit, gavana ya Tana River, you suspend development. Maendeleo labda itakuwa afya na elimu na ukame. Mambo ya kutoa barabara, mambo ya kutoa manyumba, hiyo itakuwa baadaye.
Tafadhali Rais, jitokeza na useme kwamba hii shida ya ukame ni national disaster, ili hii watu wapate maji, wapate chakula, wapate msaada aina mbalimbali.
Idara ya utabiri wa hali ya hewa inasema kuwa joto litaendelea kuongezeka hasa katika maeneo ya kaskazini mashariki mwa nchi ya Kenya. Nikiripotia runinga ya Citizen, jina langu ni Maureen Ongonga.